Katika maisha yako usiangalie waja wanakuhukumu vipi, kwa sababu wao hawana mamlaka na maisha yako wewe. Lakini pia katika wanadamu, hata ufanye wema katika maisha yako yote na ikatokea siku moja tu ukafanya kitu ambacho si sahihi, basi watakuhukumu vibaya wewe, na kwao ndio itakuwa ni topic ya kuongelea wewe katika maisha yako, kwamba huna la maana, umeharibikiwa, unafanya mabaya, lakini kumbe ni siku moja tu, na wewe ni mwanadamu, una udhaifu wako. Sometime inakutokea kwamba umefanya jambo lakini ni udhaifu wa kibinadamu. Basi watu hao wasikurudishe nyuma wala kukatisha tamaa, wape makavu live. Hunilishi, hunivishi, siji kwako kutaka mahitaji ya aina yoyote ile. So kinachokukera kuhusu maisha yangu ni nini? Naam, muda mwingine inabidi utumie ufasaha wa kinywa chako kuwaeleza na sio kuwaambia kwa vitendo, kwa sababu wengine kwa vitendo katwa badani hawawezi kuelewa nini unamaanisha, isipokuwa ukiwatamkia lile ambalo unalikusudia kutoka ndani ya nafsi yako. Anayekupa riziki ni Mwenyezi Mungu tu. Mheshimu, mtii, kuwa na hofu na yeye, jipendekeze sana kwake, yako yatanyooka siku zote na utakuwa ni mja wa kufanikiwa katika maisha yako. Na ndio lengo la mwanadamu tunalotaka kufanikiwa tukiwa duniani na katika maisha baada ya kufa kwetu, kwa wale ambao tunaamini kwamba kuna maisha baada ya kufa.